Bibi ameondoka analia pale, uso ndio hivyo shakuwa mwekundu sasa. Aise, ndio hivyo mzee. Onaje mzee, aise jana unapiga simu muda wote ule nilikuwa nimelala, na hizi missed call nimekuja kuziona saa 9 sijui saa 8 usiku pale. Sasa issue nzima sijui sio kama namna ambavyo watu wanaongea kule kwamba hivi na hivi kwamba Wema amefumaniwa na nini, lakini issue ilikuwa hivi. Jana Whozu amefika pale ofisini kwenye mida ya saa 4 usiku pale, amefika pale usiku kwa ajili ya photoshoot. Unajua mara nyingi sana kabla ya Ramadhani Whozu huwa anakuja pale anapiga photoshoot na Wema na nini. Sasa jana alipanga kupiga picha za birthday, lakini pia alipanga kupiga picha za photoshoot hizi za Ramadhani. Basi amekuja pale kwenye mida ya saa 3. Na unajua mara nyingi sana pale Whozu akifika pale ni mtu ambaye anamchangamkia kila mmoja, atapiga story na huyu, atapiga story na huyu. Hivyo ndivyo ambavyo Whozu alivyo. Lakini jana kama alikuwa tofauti hivi mwanangu, ameingia Whozu pale ametulia, alikuwa ganzi kidogo na hakupiga story na mtu yeyote pale. Hivyo kila mtu akawa anajiuliza imekuwaje hapa. Basi amekaa pale Whozu na alikuwa anaingia ndani, anaenda nje, anaingia ndani, anaenda nje. Kumbe alipokuwa anaingia ndani pale, anatoka nje na nini, alikuwa anapigia simu bibie. Anapiga simu na inasemekana kwamba alikuwa apokei. Apokei, apokei, lakini baadaye ikawa ipatikani kabisa. Hapo ndipo Whozu akawa anamuuliza huyu nani, huyu Caesar pale nje, anasema hivi inakuwaje mtu unampigia simu inaita, lakini baadaye simu inakata kabisa, haipatikani kabisa. Basi hapo nje sasa Caesar sasa ndo akawa na nini, anamshauri kwamba huenda network au huenda simu ina charge na nini. Kumbe pale Whozu alikuwa anampigia Wema Sepetu waje pale wapige picha na baadaye waondoke mapema na nini. Basi anapiga simu pale haipokelewi na nini. Sasa kumbe pale Whozu anamsubiri Wema Sepetu kwa hasira sasa. Basi baadaye, baada ya kama ya dakika 45 hivi ndo anaingia bibie pale. Anaingia mzee yuko maji kabisa, yuko maji balaa. Whozu pale akapata hasira mwanangu. Akafoka pale mbele za watu, kila mtu pale akasikia kwamba wewe nakupigia simu pokei na nini na nini. Sasa huyu nani bibie akahisi utani. Akawa na nini, ana ajibu ya shiti kwa Whozu. Whozu mwanangu alipata hasira pale, akamvutia nje pale, akamvutia nje nani bibie. Kwa sababu mimi na wewe hatujajua nini ambacho kimeendelea, lakini inasemekana kwamba pale alipomvutia nje akaanza kumbamiza mabao. Amebamiza mabao pale Wema, baadaye oh I'm sorry na nini na nini. Sasa unajua mara nyingi sana Wema anakuwa hachukulii mambo serious na nini, na huyu nani Whozu anajua, anahisi labda kama na nini anadharauliwa. Basi pale akapigwa kibanzi, nasikia mwanao, kibanzi cha kwanza, kibanzi cha pili. Mimi na wewe hapo hatujui, ni vitu tu ambavyo tunasikia, lakini inaonekana kabisa Whozu alimvutia nje pale na nini, mambo mengine yakaendelea. Basi baada ya muda mchache pale Whozu akaondoka kwa hasira, akadrive pale faster, akaondoka pale papo. Sasa kitu ambacho ilifanya sisi wote tuwe na hofu ni baada ya Whozu kuondoka. Unajua mara nyingi sana Whozu pale hawezi kuondoka bila Wema kutangulia mbele. Hata kama Whozu amekuja na gari lingine, lazima ahakikishe kwamba Wema anatangulia mbele, alafu yeye nini anafuata. Lakini jana ameanza Whozu ameondoka pale papo, akamwacha pale nani Wema. Basi Wema pale akaanza kulia. Sasa huyu nani Ujeni ndio moja kwa moja akaenda kumbembeleza Wema, usilie, utaleta nini kiwingu hapa na nini. Basi baada ya muda mchache kama dakika 12 hivi, dakika 10, Wema naye akafuata nyuma taratibu akaondoka. Uzuri wa Wema alikuja na rafiki yake mmoja hivi mrefu mrefu mzuri mzuri, na baadaye ndo akaondoka naye pia pale taratibu pale akaondoka pale. Kwa hiyo hata hizo picha hawakupiga tena. Dhumuni la Whozu pale alikuja kupiga picha za Ramadhani na birthday. Basi Whozu akaahirisha hizo picha na baadaye hakupiga tena hizo picha. Sasa uzuri Whozu alivyokuwa na anamsubiria nani bibie, alikuwa tayari ameshaanza kupiga picha mbili tatu, lakini bibie pale amesubiriwa hajapiga picha yoyote. Hivyo mwenzangu, hakutokuwa na picha ya Ramadhani sasa hivi, hakutokuwa na picha ya birthday ya Wema na Whozu na vitu kama hivyo. Na unajua issue nzima ambayo watu wengi wameshtukia ni ile video ambayo sasa baadaye Wema Sepetu amekuja kuiposti pale Amepigwa kabisa, ni uso mwekundu mwanangu, yani ukiangalia pale uso mwekundu kabisa. Hilo ndio jambo ambalo limekuja kushtukiza watu, lakini vivi ingekuwa ni ngumu mtu kujua ujue. Sasa baadaye tena bibi huyo amekuja kufuta picha zote za Instagram za nani, za Whozu. Hapo ndipo kila mtu akashtukia, kuna kitu hakijakaa sawa hapa na nini. Haya ndio mambo ambayo yametokea. Sasa nje pale, unajua kitu ambacho Whozu anajulikana kila siku nje pale, watu wengi wanajua kwamba Whozu ana hasira. Yaani Whozu mtapiga naye story, mtaongea naye story za hapa na pale, lakini ukileta utani mdogo tu Whozu ana panic, anakuja juu. Sasa na kitu ambacho kilimpatia hasira sana pale jana ni ile kwamba Wema anaulizwa alafu anachukulia joke tu, yani anachukulia hizi, anajibu kama anavyotaka vile. Hilo ndio jambo ambalo Whozu kulihitaji pale. Akaona hapa hapana, akamvuta nje Wema, akampa mabanzi mabanzi, baadaye ndio hivyo akaondoka. Sasa lakini bwana ise, hata hivyo haijapendeza sasa kumpiga mwanamke na kwa ipendeze ujue. Hilo ndio jambo ambalo limeshangaza sana watu pale saluni pale. Ai wanaume mwanangu ese, huyu bibi ameondoka pale nalia. Bibi ameondoka nalia pale, uso ndio hivyo shakuwa mwekundu sasa. Ai sasa ndio hivyo mzee. Sasa sisi tu tusubiri tuone tu kama atarudiana naye au vipi sasa, lakini ndio hivyo sasa. Unajua Whozu pia mimi kila siku Whozu mimi pale namshauri Whozu apunguze hasira ise. Unajua kuna siku italeta maafa. Ndio hivyo bwana. Sisi haya bwana, asante, baadaye.